Habari za saizi. Kwanza naanza kwa kutoa shukrani nyingi sana kwako mkuu wetu wa mkoa kwa kukubali kuwa mwenyeji katika tukio hili kubwa na tukio ambalo linatuanzishia utaratibu wa kurudisha kabisa hadhi ya maafisa ugani, kwamba ukimuona afisa ugani unajua unamuona afisa anayekuja kusaidia kilimo. Mheshimiwa Kafulila, nakushukuru sana kwa kuwa mwenyeji wetu na nakupongeza kwa kazi kubwa unayoifanya na kwa energy ambayo unaonyesha katika mambo yote, lakini nashukuru sana na kuona kwenye kilimo. Katibu wetu mkuu ndugu Masawe, nakushukuru sana. Kazi zote hizi ni utekelezaji wa bajeti kama ulivyosema, na wewe ndio mtendaji mkuu wa wizara ambao unasimamia. Si kwamba tu wakati tunataka kutenga hela mliweza kukaa na kunyofoa hela huku kunyofoa hela huku kwa sababu bajeti ya kuongezwa, lakini uliweza kuhakikisha kwamba zinapatikana hela za kupata pikipiki kama nitakavyoeleza. Na kushukuru sana katibu mkuu na timu yako yote. Bodi ya Pamba chini ya uongozi wa Dr. Malcolm Tunga, na kupongeza sana kwa hili ulilofanya kuliwezesha hapa, kwa sababu kazi hii kubwa ya leo inatokana na wewe. Mimi kwa kweli, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafurahi sana leo kufika hapa kukutana na wananchi wenzangu na hasa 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 kukutana na maafisa ugani. Kwa kweli ni furaha kubwa, na naamini humu wako madaiko huko, si ndio jamani? Madaiko hapo, hebu anyoshe mkono. Wako huku na wengine na wengine huku. Sasa mimi sidhani kama tunaweza tukafanya chochote kwenye kilimo na kuleta mageuzi ambayo yamekusudiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kama hatutawathamini na kuwatumia madaiko wetu na maafisa ugani wetu. Kwa hiyo kwa nafasi nilionayo, kila nikipata fursa ya kukutana na hawa watendaji wetu wako TAMISEMI kwenye mambo ya kilimo, kwenye ushirika, kwenye umwagiliaji, kwa kweli napata faraja sana, nafurahi sana kukutana na nyie. Nyie ndiyo mboni ya kilimo hapa Tanzania. Sasa sisi kama alivyosema katibu mkuu, wizara ina vipaumbele vingi, lakini tulichagua vipaumbele 7 kuvita ni vipaumbele vikuu vya kimkakati. Kwa hiyo tuna vipaumbele vingi, ila kuna vipaumbele vikuu vya kimkakati ambavyo lengo lake kubwa ni kutatua changamoto kubwa zaidi ambayo tunaiona katika kilimo, na changamoto hiyo tunaiona kwenye tija ndogo. Na kama ambavyo tunasema kila siku, mfano mzuri sana ni kwenye pamba. Hapa kwenye pamba ekari moja tunapata kilo 200, kilo 300, kilo 350. Hapa tunapolima pamba. Wenzetu Afrika Magharibi wengi wanapata kilo 1000 kwa ekari moja. Ukienda Misri, nchi ambayo kwa kweli ni jangwa, wanapata kilo 2000 na zaidi kwenye ekari moja ya pamba. Basi kila zao tunaloliona Tanzania, changamoto ni kwamba tija ni ndogo. Na tija inapokuwa ndogo, tunapata shida kuendeleza viwanda vinavyotumia malighafi. Tunapata shida sana kupunguza gharama ya maisha kwa wananchi wetu. Nitalisema jambo moja hapa, naamini mtalielewa. Lengo kubwa sisi kwenye kilimo lazima liwe ni kujenga mazingira ya kupunguza bei ya mazao tunayotumia ndani ya nchi yetu, lakini wakati huo huo tuongeze mapato ya wakulima wetu. Narudia tena, lengo kubwa la kilimo lazima liwe ni kupunguza bei ya mazao tunayotumia ndani ya nchi yetu. Tunayouza nje, acha bei ipande na ipae, lakini mazao tunayotumia ndani ya nchi yetu bei yake ipungue, lakini kipato cha wakulima mazao hayo Kiongezeke. Tunafanyaje hivyo? Lazima tumwezeshe mkulima aweze kuzalisha zaidi kwa gharama ndogo zaidi, ili mazao yao mengi zaidi, ili hata kama bei imeshuka bado kipato chake kiongezeke. Faida ya kuhakikisha kwamba mazao tunayotumia ndani bei yake inashuka ni kwamba yatachochea uanzishwaji wa viwanda vingi zaidi hapa nchini vya kuchakata mazao. Sasa hivi tunaona viwanda vya textile vinapotea. Tunaona viwanda vya kukamua mafuta ya kula vinafanya kazi kwa shida. Viwanda vya kubagua korosho. Ipo mitambo ilinunuliwa wakati wa Mwalimu Nyerere kwa mkopo wa Benki ya Dunia, ilifika hapa haikuwahi kufanya kazi. Viwanda vya kubangua havifanyi kazi. Unaweza ukaenda zao moja hadi jingine. Kwa hiyo ili tuweze kufikia humo, lazima tuongeze tija kwenye kilimo. Yaani ekari moja uzalishe sana kiasi kwamba hata bei ikipungua wewe bado kipato chako kinaongezeka. Na ili wafanyakazi viwandani na maeneo mengine gharama ya maisha ishuke, inabidi bei ya mazao ya chakula wanayonunua ishuke. Hatutaki ishuke na kipato cha mkulima kishuke. Tunataka bei ya mchele ishuke, mkulima wa mpunga kipato chake kiongezeke. Ili tuweze kufanya vile, tunahitaji tija iongezeke. Kwa sababu mshahara anaolipwa mfanyakazi viwandani, kigezo chake kikubwa ni namna mshahara ule unavyomwezesha kumudu chakula, kwa sababu nusu ya mishahara ya wafanyakazi wa kawaida, nusu na zaidi, inatumika kwenye chakula. Kwa bei ya mazao ya chakula inapopanda, yale tunayotumia ndani ya nchi, kimsingi mshahara halisi wa mfanyakazi unashuka. Na bei ya mazao ya chakula tunayotumia ndani ikishuka, mshahara halisi wa mfanyakazi unaongezeka. Na mshahara halisi wa mfanyakazi ukiongezeka, motisha wa kufanya kazi unakuwa mkubwa. Tunafikaje huko? Lazima tija kwenye kilimo iongezeke, kwa sababu tunataka tija iongezeke ili hata kama bei ya mchele inapungua, mkulima avune mpunga mwingi sana kiasi kwamba kipato chake wakati huo huo kiwe kinaongezeka. Mnanielewa jamani? Naeleweka eh? Naeleweka eh? Ni vizuri nieleweke hilo, maana watu wanaweza kusema waziri anasema bei ya mazao ipungue. Ndiyo, bei ya mazao tunayotumia ndani ya nchi, sio yale tunauza nje. Bei ya mazao tunayotumia ndani ya nchi, tungependa bei ipungue, lakini hapo hapo kipato cha mkulima wa mazao hayo kiongezeke. Na njia pekee yake ya kufika huko ni kuongeza tija. Kwa hiyo changamoto kubwa kabisa kwenye kilimo ni tija ndogo. Na tukaainisha maeneo 7 makuu ya kimkakati ya vipaumbele. Cha kwanza, utafiti. Sisi tutazungumzia sana. Cha pili, mbegu bora za kutosha. Sitozungumzia sana. Jana tulizungumza kidogo pale Singida. Cha tatu, huduma za ugani. Mabibi shamba, mabwana shamba, madaiko, maafisa kilimo wa mkoa. Daiko ambaye anakaa wilayani pale hapewi gari, afisa elimu anapewa gari, afisa afya anapewa gari, daiko hapewi gari, daiko hapewi hela za kutosha za OC kwenda kusimamia maafisa ugani. Daiko kwenye halmashauri anapewa milioni 40 mwaka mzima, ambaye yeye sasa tunataka aende afanye kazi na mabwana shamba, bibi shamba, tuongeze tija katika kilimo. Nitazungumzia zaidi hilo. Tunahitaji kuongeza fedha kwenye umwagiliaji. Umwagiliaji tuangalie kama tulivyokuwa tunaangalia utengenezaji wa barabara. Ukiendesha jana kutoka Singida mpaka hapa, raha mstarehe. Tumepitia Shinyanga, Maswa, hapa safi. Bajeti ya barabara ilikuwa ni kubwa, trilioni. Huko tunakoenda umwagiliaji lazima uangaliwe hivyo. Kama kweli tunataka tufikie lengo la ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sababu malengo haya hayawezi kuwa ni maneno, lazima yaendane na bajeti ya fedha. Swala la masoko, kuhakikisha kwamba mkulima analima, ana masoko, anauza. Soko la ndani, la nje. Huko nje tunataka bei pande. Tumbaku ambayo hatupendi kuitumia sana ndani. Sisi tunataka bei pande sana ya tumbaku, tuuze huko tupate hela. Swala la agrofinancing, namna ya kuhakikisha kwamba mkulima anapata fedha za kulima Namna kuhakikisha kwamba makampuni yanafanya ukulima anapata. Na swala jingine ambalo tulizungumza ni kilimo anga. Sasa ngoja nizungumze kuhusu ugani, ndugu zangu. Tumekubali kwamba kipaumbele cha kwanza ni ugani. Cha tatu, lakini ni muhimu. Ukishafanya utafiti wa kilimo bora kama ambavyo umefanya kuhusu kilimo cha pamba, baada ya huo utafiti ukatafuta na mbegu bora, sasa unamfikiaje mkulima? Kwa maafisa ugani. Na utafanya utafiti, na tuna utafiti mzuri wa kilimo bora cha pamba, na balozi wetu mzee wa Toronto, mzee wa Sukuma ndani, anatusaidia sana kwenye hilo. Lakini yeye anasaidia kufanya shughuli za ugani pamoja na maafisa ugani, kwamba ule utafiti uliofanywa na TARI wa namna ya kuongeza kilimo cha pamba kwa ekari moja tunaweza tukafika mpaka 1400. Niliongea pale Busega siku ile tunazindua, wako wakulima waliniambia sisi tumefuata utaratibu tuliofundishwa hapa, tumeanza kupata kwa ekari moja kilo 1000 mpaka 1400. Siku ile niko na wewe balozi wetu. Ehe, kwa hiyo tukishafanya utafiti lazima afisa ugani aende. Tukipata mbegu bora kwa utafiti, baada ya hapo asa akazizalisha za kutosha, nani anamwambia mkulima kwamba kuna mbegu bora na zioteshwe vipi? Ni afisa ugani. Kwa hiyo leo nazungumzia maafisa ugani kwa sababu nyie mtatusaidia kupeleka matokeo ya utafiti, nyie mtatusaidia kupeleka elimu ya mbegu bora, nyie mnapaswa kutusaidia kwenye masoko. Maafisa ugani, haya majukumu madedi mlioko hapa, haya maafisa ugani wanatakiwa wasaidie na kusaidia swala la masoko. Hawa ambao hatuwapi OC, hawa ambao tunadhani daiko wa halmashauri hastahili gari, lakini afisa elimu anastahili gari, afisa afya anastahili gari, afisa kilimo anayeshughulikia umwagiliaji, anashughulikia ushirika, anayeshughulikia na kilimo hicho, yeye sana sana hapa mmejitahidi sana, mmepeleka pikipiki. Hawa wanatakiwa ndio watusaidie kupeleka taaluma hii na kuisimamia, kuwapelekea wakulima. Tukiwapuuza tutawalaumu bure. Tasema wafanye kazi. Tukipuuza maafisa ugani tutazunguka tunalalamika, oh, maafisa ugani hawajui chochote, lakini kama hatuwapi vitendea kazi hatuendi popote. Leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umezungumza kuhusu hali ya hewa, na nasema mnisikie na nchi inisikie. Kuna changamoto ya mvua msimu huu tumetangaziwa na mamlaka ya hali ya hewa. Wizara ya Kilimo na mamlaka imefanya utafiti. Tumeona hili swala haliwezi kuzungumzwa kwa ujumla kitaifa. Kuna wilaya zitapata mvua, nyingine changamoto. Ndani ya wilaya kuna maeneo yatapata changamoto, nyingine atapata mvua. Kwa hiyo tukaamua kukaa na wakuu wa mikoa. Tumewapitisha kwenye taarifa yote na wameibeba, kuwaomba sasa, nendeni tafadhali mwende mkaongee na wakulima maeneo yote nchi nzima. Wanajua kabisa sehemu hii ina changamoto, na tumeonyesha ni mazao gani tuwahimize wakulima waoteshe kulingana na maeneo. Naweza nikatangaza kwamba kila mmoja aangalie mazao yanayohimili ukame. Haisaidii sana kama kwenda kusema katika wilaya hii, eneo hili tumeona utabiri uko hivi, wakulima mjue. Na wakuu wa mikoa nimeona wameanza kufanya kazi hiyo, wameshusha kwa wakuu wa wilaya, wanakwenda chini. Kule chini tunaowatarajia kufanya kazi hiyo sio watendaji wa vijiji tu, ni maafisa ugani. Wao ndio waende sasa kusaidia ujumbe huu kwamba hapa mtama, hapa mihogo, hapa mahindi ambaye anavumilia mvua ndogo. Taarifa hiyo yote tumeisambaza. Tunajua kama alivyosema mkuu wa mkoa, utoshelevu wa chakula kwetu sasa hivi kwa msimu ulioisha ni 125%. Kwa hiyo tuna chakula cha ziada, na ndio maana mnaona kuna sehemu watu wanalalamika hakuna masoko, sio? Huu msimu unaokuja utoshelevu utapungua kutoka 125 mpaka 107. Kwenye 125 yapo maeneo tulikuwa tunaona yana shaka, kuna stress. Nadhani halmashauri kama 17 ambazo tumeendelea kuzifuatilia, lakini tunaona tunakwenda. Kwa hiyo tukifika 107 nchi kwa ujumla itakuwa na chakula cha kutosha, lakini upo uwezekano wa baadhi ya maeneo Tukaona kuna stress. Hayo wakuu wa mikoa wana taarifa, wanajua ni wilaya zipi, wanajua ni tarafa zipi, lakini ni maafisa ugani hatimaye lazima wasaidie, wanajua aina ya udongo na mazao ya kuotesha. Kwa hiyo hatuwezi kupuuza huduma za ugani tukabaki salama. Kwa hiyo sasa hivi kuna changamoto aina tatu kwenye huduma za ugani. Kwanza, hatuna maafisa ugani wa kutosha nchini. Hatuna maafisa ugani wa kutosha nchini. Sasa hivi tuna maafisa ugani 6704 nchi nzima, maafisa ugani. Jana nikiwa Singida nikaambiwa sasa changamoto maafisa ugani, nikaambiwa hilo sio Singida, nchi nzima tuna maafisa ugani 6704. Mahitaji yetu ni kupata maafisa ugani 20,538. Manake nini? Sasa hivi tunakidhi tu asilimia 32.6 ya mahitaji ya maafisa ugani nchi nzima. Hata nusu hatufiki. Kilimo ni uti wa mgongo. Kwa hilo la kwanza, hatuna maafisa ugani wa kutosha. Mahitaji yetu tunakidhi asilimia 32.6 peke yake. Mapinduzi ya kilimo hawezi kuja bila kulimaliza, na serikali italimaliza. La pili, vitendea kazi. Afisa ugani, nazungumzia kwa nchi nzima, anawekwa kwenye kata, anaambiwa ahudumie wakulima wote kwenye kata ile. Hana hata pikipiki, hana pikipiki. Na tunawalaumu. Unakuta mtu anasema, maafisa ugani bwana, shida tu. Wakati mwingine unamkuta kapangiwa kazi nyingine. Ni afisa ugani kapewa kazi ya utendaji. Hebu kaimu hii nafasi, kuna uhaba. Alafu basi watu wanasema maafisa ugani hamna kitu. Msimamizi wao mkuu kwenye halmashauri anaitwa Daiko, District Agriculture Irrigation and Cooperative Officer. Anasimamia kilimo, anasimamia umwagiliaji, anasimamia ushirika. Yule wa halmashauri ndio wa mwisho kabisa kwenye bajeti ya halmashauri, ndio wa mwisho. Dedi anaamini kazi yake ni kujenga shule, kusimamia afya, majukumu ambayo ni muhimu sana, ni muhimu sana. Haoni kwamba mambo ya uzalishaji ni muhimu. Haamini kwamba ng'ombe unayemkamua anahitaji kuwa na majani ya kula. Kwa hiyo Daiko ambaye anatakiwa awasimamie hawa maafisa ugani wasio na pikipiki, yeye mwenyewe gari hana, bajeti ya halmashauri akiwekewa sana OC milioni 40 kwa mwaka mzima, anatakiwa aanze kuwazungukia hawa maafisa ugani, kuwasimamia, kuona wanafanya kazi gani. Hana fedha za kufanya kazi, afu tunawalaumu. Ushirika AMCOS, amezungumza mkuu wa mkoa hapa. AMCOS shida kubwa, na tutafanya mageuzi makubwa, lakini wanaotusaidia ndio hao madaiko, si ndio hao maafisa ushirika? Ndio wanatusaidia vile vile, wanachanganya yote. Hana, anakwendaje kwenda kwenye AMCOS kuzisimamia? Tena AMCOS zina hela. Yeye ndio anaingia kule, afu zenyewe ndio zina hela zinamwangalia. Skimu za umwagiliaji zinatakiwa zichangie hela. Make wewe ukinufaika na umwagiliaji ambao serikali imeweka hela, inabidi utoe hela kwenye mfuko wa umwagiliaji. Anayesimamia hiyo hana hata usafiri. Hata mkoani, afisa kilimo akuta hana. Yule afisa TANROADS mkoani ana gari, ana vitendea kazi, ana bajeti kubwa, anasimamia mabarabara. Anayesimamia skimu za umwagiliaji hana gari, hana pikipiki. Ofisi yake ndio ya ovyo kabisa pale mkoani. Na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Cheki, Ni nani injinia wa umwagiliaji hapa? Angalia ofisi yake, afu katizame yule anasimamia mabarabara. Kwa hiyo lipo hilo. Hatuwezi kuleta mapinduzi ya kilimo bila kuhakikisha kwamba hawa ambao ndio mboni yetu huko wanapata vitendea kazi, ikiwa ni pamoja na fedha za kuzunguka kusimamia skimu zetu za umwagiliaji. So wakati naangalia skimu ya umwagiliaji naingia wizarani, unachosoma kwenye karatasi wakati mwingine mbunge anakuambia sicho hicho ulichosoma hicho, waziri, sicho kilichoko kwenye jimbo langu. Ukienda kuuliza yule daiko hana hela ya kwenda kuzunguka. Ukienda kwa yule ambaye ni afisa kilimo pale, afisa ugani, amepewa kazi ya utendaji. Kwa hiyo hatuna link ya kwenda kupata taarifa. Hilo litabadilika serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye kilimo, hilo litabadilika. Afisa ugani, vitendea kazi. Udongo, tunatumia mbolea blindly. Sio kwamba eti kuotesha tu ni dapu kila mahali. Sehemu nyingine udongo una asidi zaidi, sehemu nyingine una alkaline. Anatakiwa kushauri mkulima utumie mbolea gani ni afisa ugani. Wakati mwingine tunatumia hela chungu mzima kwenye mbolea, lakini yule mkulima hajapewa maelekezo. Hajui afya ya udongo wake. Udongo wake unahitaji nini hapo? Maafisa ugani hawezi kupata vipimia udongo, afya ya udongo. Aende apime aone. Maafisa ugani mafunzo rejea. Kamaliza zake Uyole 1988. Kapangwa huko tangu apangwe kuwa bwana shamba bibi shamba. Hajawahi kuitwa hata kwenye semina kuambiwa sasa siku hizi kuna utaalamu huu. Yale yaliyofundishwa 1988, 89 hajawahi kuitwa. Sasa jamani, njooni mafunzo rejea. Tuendeni sasa katika zao la alizeti tufanye hiki. Okay, wote mafunzo yaishi. Alafu baadaye unaitwa tena hapa sehemu hii tunaweza tukalima dengu. Kilimo bora cha dengu hiki, kuna mbegu mpya zimekuja hizi hapa. Alafu baadaye njooni tena, kuna mbolea imekuja. Mbolea hii tumeifanyia utafiti, matumizi yake bora ni haya. Chukueni ujumbe huu pelekeni kwa wakulima. Kuta yuko kule tumemwacha. Mafunzo rejea aliyosema katibu mkuu. Mashamba darasa mengi yamekufa. Na tunapenda maafisa ugani tuwawezeshe na wenyewe wawe na mashamba yao mazuri, yaongezee kipato, ili na sisi tunaweza tukaenda tukaangalia hivi wanajua kulima kweli au wanashauri watu wengine tu. Kwa hiyo vitendea kazi, la kwanza ni idadi, la pili vitendea kazi, tatu kama nilivyosema fedha. Fedha hizi pikipiki tunagawa, hata ukiweka maji si lazima ununue maji. Je, mafuta? Hizi pikipiki la baada ya muda lazima zibadilishwe vipuri. Uongo kweli? Ehe, hela hizo zitatoka wapi? Haya matairi baada ya muda lazima ubadilishe cover ya matairi. Uongo kweli? Ehe, fedha itatoka wapi? Bajeti ya kilimo kwenye halmashauri wilaya ya Meatu pale makusanyo sesi kwenye pamba bilioni 1.2. Bilioni 1.2 kwa kila mwaka zinakusanywa hizo, zinatoka kwenye nini? Kwenye kilimo. Daiko pale hana gari, mwenye gari afisa elimu, sio bwana? Na afisa afya, na wapewe magari kwa sababu afya yetu ni muhimu, elimu ya watoto wetu ni muhimu. Lakini huyu anayeingiza bilioni 1.2 hana gari, na wengine wamenyang'anywa. Wengine madaiko wengine walikuwa na magari wamenyang'anywa waende kwenye kipaumbele elimu, kipaumbele afya. Na tunatakiwa tuongeze makusanyo. Chanzo cha makusanyo ni kilimo, lakini kilimo chenyewe hatukipi kipaumbele. Tutafika hivyo? Tutafika. Nenda kwenye ofisi ya Daiko, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na wakuu wa mikoa wote mlioko, nendeni katembelee. Daiko amepewa ofisi ya namna gani? Anazunguka vipi? Walau hapa Meatu amepewa pikipiki eh? Amepewa pikipiki. Amepewa pikipiki sana wao maafisa wanaowasimamia hapa. Sasa hela anazo za kuendesha ofisi. Si lazima awe na hela za kuweka simu, kupiga, kujua nini kinaendelea, kuweka mafuta kwenye pikipiki yake, kuzungukia watu, na huku maeneo ni makubwa sana. Kwa hiyo changamoto katika ugani ni hizo tatu. Moja, idadi ya maafisa ugani ndogo sana, ya asilimia 32 tu ya maafisa ugani tulionao. Pili, vitendea kazi. Hatuna vitendea kazi. Na tatu, hii inaitwa OC, hela ya pale kwa afisa kilimo wa mkoa. Tuanzie na mkoa wala tusije tukasahau. Na injinia wa umwagiliaji. Na afisa kilimo, kwa sababu hawa tusipowawezesha hatutalaumu tu. Kuna wakati mwingine kuna mtu alisema hivi, tukifuta Wizara ya Kilimo kutakuwa na hasara gani? Of course, kama afisa ugani hawezi kuzungukia kata yake, mkulima atakwambia mimi sikuwahi kupata kumuona bwana shamba wala bibi shamba, hata muonaje? Maana sidhani kama ungo upo tena wa kuzunguka kwenda kutembelea watu. Kinachohitajika ni fedha. Halmashauri zinazokusanya sesi zina wajibu na mwongozo upo. Umekuwepo tangu zamani, tangu wakati wa Nyerere. Upo. Umewahi kutolewa, umerudiwa tena hata wakati wa awamu ya ngapi? Ya Mheshimiwa Mkapa. Umerudiwa tena, nadhani alitoa Mheshimiwa Jafo. Halmashauri tengeni hela, weka 20% ya sesi, weka kwenye shughuli za kilimo. Huyu ng'ombe unayemkamua mlishe majani. Na ukifanya vile, huduma ya ugani itakuwa nzuri, uzalishaji utaongezeka na sesi nayo itaongezeka, utaongeza hela kwenye elimu na kwenye afya. Hasa hiyo economics ya kukusanya huku ambapo hudumii kwenda kuhudumia kule ambapo huchumi sio endelevu hata kidogo. Sasa tumekuja kuanza kubadilisha haya mambo. Kwa wale waliomsikiliza Mheshimiwa Rais alivyohutubia Bunge tarehe 22 Aprili mwaka huu, naomba kila mtu akatafute ile, kwa sababu siku hizi unaingia kwenye mtandao tu unashusha, soma ile hotuba ya rais. Kasome hotuba ya rais, anazungumzia masuala ya ugani, mabwana shamba, bibi shamba, na nyie kasomeni, amewazungumzia vizuri sana. Mheshimiwa Rais ametoa maagizo tuimarishe huduma ya ugani hapa nchini. Kwenye ile hotuba amezungumzia tija ndogo, amezungumzia umuhimu wa utafiti, amezungumzia umuhimu wa mbegu, amezungumzia umuhimu wa shughuli za ugani. Ngoja niishie hapo kwenye ugani. Maelekezo ya mkuu wa nchi kayatoa hata kabla ya bajeti, ili wale wanaoandaa bajeti waingize kwa ajili ya utekelezaji. Wakati huo bado bajeti hazijasomwa. Sasa zile halmashauri ambazo zilichelewa kufanya hivyo, tuliangalia tukasema mengine tuanze kutekeleza sisi. Tukaangalia pale wizarani bajeti ya huduma ya ugani ilikuwa shilingi milioni 603 kwa ajili ya shughuli za uratibu, kwa sababu sisi sio operational, uratibu. Tukasema sasa twende kwenye operation, tuingie tuwafuate huko mabwana shamba, mabibi shamba, tukawahudumie huko, tuwape kila kitu ambacho tunadhani ni muhimu. Kwa hiyo nikamwomba katibu mkuu, pamoja na bajeti ni hiyo hiyo, hebu jaribuni kuchinja hapa, chinja hapa, chinja hapa, hamisha hela hapa ndani ya wizara, alafu tuongeze hela katika yale maeneo ya vipaumbele ikiwa ni pamoja na huduma ya ugani. Kwa hiyo tukaongeza hela kutoka shilingi milioni 603 mpaka bilioni 11.5. Tulifanya hivyo kwa sababu ni agizo la rais wetu. Tulifanya hivyo kwa sababu ili agizo hata mkiliangalia lenyewe litatusaidia kusonga mbele. Lakini tuliangalia hela hizi hazitoshi. Kwa hiyo tukafanya mawili. Moja, tukasema tutachagua mikoa ya vielelezo katika huduma za ugani, Dodoma, Singida na Simiyu, kwamba tunataka afisa ugani hapa apate kila ambacho alistahili kupata, na sisi tutampima matokeo ya kazi yake. Kwa hiyo tukaanza hapa, lakini tukasema na hao wengine je? Sasa hao wengine tutapeleka kidogo kidogo, lakini tulichokubaliana ni kwamba tuhakikishe bodi zetu za mazao na tuongee na vyama vya ushirika vinavyoweza kufanya Wafanye. Bodi ya pamba ikaitikia. Hii ni kazi ya bodi ya pamba. Bodi ya kahawa imeitikia na bodi nyingine nadhani zitafuata. Kwa hiyo tukasemaje? Katika hii mikoa mitatu kila afisa ugani awe na pikipiki, na kwa msimu huu tutakuwekea mafuta na hela ya mafuta tutakupa wewe mwenyewe ukae nazo. Tuwe na mashamba darasa. Tuwe na mashamba darasa. Maafisa ugani mfufue mashamba darasa ambao wakulima wataona kwamba hiki ndicho ambacho kinatakiwa kifanyike. Tuliacha sana kuwa na haya. Tutaendesha mafunzo rejea, tumeshaanza. Na hapa najua mmefanya mafunzo, uongo kweli? Na bado hatuzungumzi pamba tu, hatuzungumzi alizeti tu, tunazungumza choroko, tutazungumza dengu, tutazungumza mahindi, tutazungumza mtama. Mafunzo rejea yatakuwa ni kitu endelevu. Halafu wakati wa kukutana iwe sio mafunzo rejea tu, ni semina. Afisa ugani huyu aseme pale kwangu tulipofanya hivi matokeo yalikuwa mazuri sana, na wengine wajifunze kutoka kwake. Wote tutawapa katika hii mikoa mitatu extension kits. Tutawapeni pamoja na vipimia udongo. Vitakaa kwenye halmashauri, tutawafundisha namna ya kuvitumia, mtajua afya ya udongo ya eneo lenu na mtapata mafunzo ni aina gani ya mbolea kulingana na aina ya udongo ambao tuwe recommendation kwa mkulima aweze kufanya kazi hiyo. Tunawanunulia wote simu janja katika hii mikoa mitatu, ile ya kabisa ya kupangusa hivi yenye WhatsApp na kila kitu, kila afisa ugani wa hii mikoa mitatu. Lakini hiyo ni kwa ajili ya mawasiliano, lakini vile vile kila siku ukienda kwa mkulima kuna mahali utakuwa unajaza. Leo nimeenda kwa Adolf, nimekuta changamoto hii, nimemjaribu kumwelekeza hiki hapa. Namba ya Adolf ni 0754489275. Kwa hiyo Daiko anaweza akaamua kumpigia Adolf, "Eh bwana, nasikia ulikuwa na changamoto Alikuja afisa ugani? Changamoto ilikuwa nini?" Anakueleza. Uliridhika na huduma zake. Kwa hizo simu janja vile vile ni janja kweli kweli. Zitatusaidia na sisi kujua mnafanya nini huko. Lakini tunataka mkitembea kweli, mtembee mkijua sasa ile hadhi ya afisa ugani inarudi. Unatembea kabisa kijijini, tusikie na mtoto anaambia mama, na mimi nataka niwe afisa ugani. Tunawawezesha kuanzisha mashamba yenu binafsi. Na tunaomba halmashauri, wengi sio wenyeji hapa, lakini wapeni mashamba. Tulisema kwenye bajeti hii tuwasaidie pembejeo, walime. Kwanza kuna faida mbili. Le shamba darasa ni shamba ambalo mkulima mwingine anafanya. Hatuwezi kutumia shamba la afisa ugani kama shamba darasa, kwa sababu atasema hili hii si la mtaalamu, ndio maana limekuwa zuri. Shamba darasa pembeni, lakini la kwako liwepo pale, kwa sababu kwa baadaye nikitembea vijijini nitakuwa nasema tunaomba nijue afisa ugani hapa ni nani. Hebu naomba kaangalie shamba lake. Hivi analima pamba, hebu tuangalie analimaje pamba huyu. Kwa hiyo itatusaidia sisi kujua na wewe unachohubiri unakifanyia kazi. Lakini pili, tunataka iwaongezeni mapato. Ndio maana tutawawezesha. Mishahara yetu ni hiyo hiyo, au vipi? Mishahara ni hiyo hiyo. Ukiwezeshwa kwenye shamba ukalima na wewe ukavuna vizuri, si una hamasa ya kazi inaongezeka, uongo kweli? Ehe, hilo nalo. Kwa hiyo nimesema kwa hii hapa na hela za mafuta hizo straight, afisa ugani unazo. Lakini mwenyekiti wetu wa chama amesema, mkuu wetu wa mkoa amesema, msifanye mchezo na hizi pikipiki, zitaondoka na mtu. Zitaondoka na nani? Sasa wizara ilipanga kununua pikipiki 1500 na ndiyo imesemwa kwenye bajeti. Baada ya mchakato ikaonekana kwa bajeti ile kumbe tunaweza tukaongeza tukapata pikipiki 2000. Ndio maana katibu mkuu amesema kutakuwa na tukio kubwa zaidi la kutambua hizi pikipiki, ambalo pengine nitaomba bosi wangu mmoja wapo aje alizindue pikipiki hizo 2000 zitakapokuja. Sasa hizo tutazigawa kwanza kwenye haya maeneo ya mikoa tuliyosema, na pili tutagawa katika mikoa mingine kuhakikisha kwa sababu tunataka baadaye, baada ya miaka miwili mitatu, kila afisa ugani Tanzania awe na pikipiki, vitendea kazi yale yote ambayo tutafanya Simiyu, Singida na Dodoma.
Tunataka baadaye yaenee nchi nzima. Sasa bodi za mazao tulikubaliana na wenyewe wanunue pikipiki. Kwa hiyo bodi ya pamba chini ya hilo neno dokta nitalitumia tu, Dr. Malcolm Mtunga, walikubali watanunua pikipiki. Wao wamenunua pikipiki 250. Leo tunagawa pikipiki 86 hapa kwa wale maafisa ugani ambao hawana pikipiki. Wale wengine tutakagua zile pikipiki ubora wake ukoje. Tukiona hali si nzuri sana tutajua la kufanya. Sawa jamani? Kwa hili tukishagawa hizi tuna hakika walao kila mtu, kila afisa ugani mkoa huu ana pikipiki. Pengine nyingine imechakaa kidogo, lakini hilo swala jingine. Bodi ya kahawa imenunua pikipiki 40. Tutaendelea kufanya vile. Kwa hiyo pikipiki tunazogawa leo, pikipiki 86, kwa kweli ni pikipiki zilizotokana na bodi yetu ya pamba. Nashukuru sana bodi ya pamba kwa kupokea maelekezo na kutekeleza vizuri sana. Walikuwa wanasema namwambia Mtunga atafute jimbo, akitafuta jimbo tutapambana sana asiondoke. Tunamhitaji sana bado kwenye bodi ya pamba. Sasa ndugu zangu, tunzeni hizi pikipiki. Mmepewa maelekezo. Hii hadhi yetu sasa ya maafisa ugani, pikipiki tusizikute barabarani zinafanya kazi ya bodaboda. Pikipiki hizi tuzitumie kama maafisa, tuzitunze vizuri. Sawa jamani? Na fedha mtakazopata za mafuta tumieni kwenye mafuta. Tunaangalia uwezekano. Hivi tukikupa pikipiki kama hii, ukitumia na ukaitunza vizuri, baada ya muda tukakagua ikiwa nzuri sana, kwa nini tusikupe nyingine hii ikawa ya kwako? Tunaangalia uwezekano. Hii pikipiki ukaitumia, baada ya muda tutakaojiwekea, tukakagua tukajua unajua kuitunza vizuri, kwa nini tusikukabidhi kwamba umeitunza vizuri? Ni yule walipewa nini yule waliopewa rupia zile. Kuna yule alichimbia chini, mwingine kaitumia vizuri. Uliotunza vizuri tukabidhi pikipiki. Haya, sasa hiyo tumia kwa mradi wako, chukua tena pikipiki nyingine, endelea na kazi. Mnanisikia ndugu zangu eh? Nendeni kazitunzeni hizi pikipiki, kwa sababu hilo tunaliangalia uwezekano, kwa sababu ukishazitumia baada ya muda tunataka tena tuichukue tumpe nani? Eti mheshimiwa mkuu wa mkoa, si ndio? Umetumia miaka mitatu bado yuko vizuri, vipuri nini nini. Serikali si ipo bwana. Tumieni pikipiki vizuri, kwa sababu kuna uwezekano tukaja na utaratibu huu ambao nimeusema. Haya, kwa hiyo na upande wa halmashauri kama nilivyosema, tuhakikishe kwamba tunajipanga kwenye bajeti hii inayokuja itakayokamilika mwezi Juni. Halmashauri hizi pikipiki hatimaye ni wajibu wenu. Hawa ni maafisa wa halmashauri, wala si maafisa wa Wizara ya Kilimo. Kwa hizi pikipiki lazima zifanyiwe bajeti. Kugawa pikipiki jambo moja, kuendesha pikipiki ni gharama. Kwa tunaomba made wakuu wa wilaya wote katika bajeti ambayo inakuja wekeni hela, tekelezeni ule mwongozo katika sesi inayokusanywa 20% tengeni kwa ajili ya kilimo. Na mheshimiwa mkuu wa mkoa, na kuahidi ule mpango wako tutakuletea hela, lakini kwa sharti kwamba halmashauri zote ziweke kwenye bajeti hela za sesi ziende kwenye kilimo. Ukifanya hivyo, kwa sababu wewe ni mtu wa energy na tunajua utatusaidia kugeuza kwanza kilimo sana. Kwa hiyo naomba nishike mkono na mimi nikushike mkono, twende pamoja. Simamia halmashauri zote za Simiyu zitenge hela hiyo kwenye bajeti. Tutaiangalia, tukikuta hiyo Marco, tutakuja bodi ya pamba bwana, hela ambayo anahitaji kwa ajili ya utekelezaji tuiweke juu ili mambo yaende bam bam. Lakini sasa kama sesi ya pamba inachukuliwa inapelekwa mahali pengine, sasa hela ya bodi ya pamba tutaitoaje sasa? Sitakuwa shida kidogo eh? Sitakuwa shida eh? Na iende Daiko apate, maafisa ugani huduma wapate, sio iende tu iseme neno kwenye kilimo, lakini wale maafisa kilimo hawajui wanahudumiwaje na hizo fedha. Kwa ikienda vile, mheshimiwa mkuu wangu wa mkoa, mchapakazi sana wa kupigiwa mfano, tutakuwa pamoja. Hilo la bodi. Na kwa sababu Marco ameniambia wanaweza wakatenga, kwa sababu na wenyewe wanaona wana maslahi ya mkakati wako utekelezwe. Sasa maslahi hayo nataka yawe endelevu kwa kuhakikisha kwamba halmashauri zinajifunza kuhudumia kilimo ambacho kinawapa kipato. Tukienda hivyo tuko pamoja, au sio jamani? Kilimo oye!
Mbona sisikii? Kilimo oye! Leo pia tuna majembe ya kupalilia ambayo tutagawa. Hongera sana bodi ya pamba. Na bodi ya pamba ni bodi ya kupigiwa mfano. Marco Mtunga unafanya kazi nzuri sana na kushukuru sana kwa sababu yote haya wewe umeyafanya akasimama. Maafisa ugani? Maafisa ugani mpo? Wizara ya Kilimo itasimama na nyie siku zote. Kuhusu wakulima wa pamba, ipo sheria bwana. Sasa tusingependa kukuingilia wewe kwa sababu kilimo chako ni hiari yako, lakini usipong'oa yale mabaki huumii wewe tu, unaumiza wakulima wengine. Mnanielewa? Wakulima mnanisikia hapa, lakini maafisa ugani mnanisikia, wakuu wetu wa wilaya mnasikia. Ingekuwa usipong'oa hayo mabaki yakabaki shambani kwako, madhara ni yako wewe mwenyewe. Tungekuacha kwamba ni hiari yako. Tatizo usipong'oa na kuyaharibu, utasababisha magonjwa ya pamba kwa wakulima wengine. Kwa hiyo ambaye hajang'oa, naungana na balozi wetu, nawaambia wanisikie, tunaongea na wahalifu. Kwa kauli hiyo ya balozi wa pamba, tutawashughulikia kwa usalama wa wale wakulima wengine. Kwa hiyo tutekeleze, ni sheria, kwa mujibu wa sheria tutekeleze kuwalinda wakulima wengine. Swala la hali ya hewa nimeshazungumza kwamba wakuu wetu wa mikoa wote wana taarifa ya kila eneo kutakuwa na changamoto gani. Utoshelevu wa chakula utapungua kutoka 125 mpaka 107. Kwa ujumla chakula cha kutosha kitakuwepo, lakini tunaweza tukawa na changamoto ya mgawanyo wa chakula, lakini nchi kwa ujumla wake itakuwa na hilo. Kwa hilo wakuu wa mikoa watafika na watafikisha ujumbe mpaka kwa maafisa ugani, tutafanya kazi. Mwisho kabisa, Makato, mwenyekiti wa chama uliongea, katibu mkuu akasema hayo ni maelekezo, na mimi ngoja nieleze kidogo. Kwenye AMCOS tuna shida, ni kweli, na mkuu wa mkoa ameeleza. AMCOS inakuwa na 20% tu ya wakulima wote, alafu hao 20% wana kauli dhidi ya wakulima wote ambao sio wajumbe wa AMCOS. Actually tulishaliona hilo na tushatoa maelekezo kwenye mapitio ya sheria ya ushirika, tutaliangalia. Lazima ushirika uwe ni kujenga demokrasia ya uchumi kwa wakulima, sio kikundi kidogo kiwe na mamlaka na kikundi kikubwa, kwa sababu hata tulivyoanzisha ushirika ni ili watu kwa pamoja waumiliki, au vipi jamani? Kwa AMCOS katika maeneo ya pamba, wale viongozi jaribuni kutafuta namna yote, wakati sisi tunakuja na sheria ya kubadilisha. Lakini kwa sasa hivi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa anakubaliana na wewe, ubadhirifu haya ni mambo ya jinai, sio mambo ya kudili nayo kiutawala. Sheria ichukue mkondo wake, wawekwe ndani tu. Na mimi nikuta mbadhirifu kwenye sheria, mambo ya ushirika, natamani niwe na ule uwezo aliokuwa nao yule mzee wa Toronto wa kusema sukuma ndani. Na wanaosimamia wote naomba tusimamie, kwa sababu tutakatisha tamaa. Tukiacha ushirika tutampiga mkulima vibaya sana. Ushirika ndio, na imeandikwa kwenye ilani ya chama, ushirika ndio njia pekee ya kumkomboa, na nazungumza ilivyoandikwa. Ushirika ndio njia pekee ya kumkomboa mkulima mdogo, mfugaji mdogo na mvuvi mdogo kwa kuwawezesha kutawala soko. Ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hatutaacha ushirika, tutauimarisha. Tutauimarisha. Kwa hiyo na haya masuala ya kisheria mwenyekiti uliosema tutafanyia kazi kwa kweli, kwa sababu hayatusaidii. Nimezungumza sana, lakini ndugu zangu nafurahi. Nafuraha sana. Nafuraha sana naona maafisa ugani. Nitapata fursa ya kupiga nao picha eh? Nitapata eh? Nitapata fursa. Nataka waafisa ugani wote Tanzania nzima wajue serikali yetu hii itasimama na nyie. Serikali hii, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itahakikisha hadhi ya maafisa ugani, hadhi ya madaiko, hadhi ya maafisa kilimo, hadhi ya mainjinia wa umwagiliaji mkoa kila mahali inaongezeka, ili tuwawekee hamasa wawe chachu ya kuleta mageuzi ya kilimo na kuendeleza taifa letu lisonge mbele.